أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa leo tuko katika darsa ya 21 na bado twaendelea kujibu masuala yetu mawili ya kimsingi katika sehemu yetu ya tatu ya hii darsa: vipi tutafikiri na ni yapi ya kufikiriwa. Katika kujibu suala la kwanza, vipi tutafikiri, tumenena pana haja tuelewe Qur'ani imetuzungumzia vipi kuhusu zombo anazozihitaji mwanadamu katika kupata maarifa ili akili iweze kufikiri, na tukazungumza moja katika chombo ni chombo cha hisia. Tukisimama jana katika mjadala uliopo kwamba je, maarifa au chombo hiki cha hisia tano ni chombo cha kuaminika, au kwa lugha yao ya kielimu wanavyosema, hal lilidraki lhissi qimatun ilmiya? Haya maarifa tunayoyapata kupitia hisia tano yanao qima, thamani ya kielimu, yani kielimu yategemeka. Na tukaona kwamba kuna baadhi wamekwenda kuyakanusha, mmoja akiwa ni Descartes. Maneno yake yasema, la nastati'u alwuthuqa bilmafahim allati wasalatna min alkharij biwasitati alhawasi alkhamsa. Hatuwezi, asema huyo, kuwa na imani au kuamini yale mafahim au yale maarif ama zile picha zinazotufikia sisi kupitia hisia tano. Hatuwezi kuwa na imani kubwa. Kwa nini? Akiulizwa ni kwa sababu wasema hisia za kosea. Na jana nikawaambia kwamba kuna mifano wameitoa, asharati wametoa mifano, na mifano mingi katika walioitoa yameilenga zaidi hisia ya kuona, ikiwa ndio hisia ya kimsingi, kama ule mfano niliowaambia, mfano wa mwezi tunavyouona, Mfano wa barabara iliyonyoka sawa, ambapo kule mwisho utakuona kumeshikana. Mfano wa mangati, ile sarab, unavyoona maji yakiwa mbali, na mingine mifano mingi wameitaja, ambao sisi si muhimu wetu hapa kuipitia mifano yote. Muhimu wetu ni kuipata fikra na kuijadili fikra. Sasa hawa wamekwenda wakasema sisi hatuwezi kutegemea habari za hisia katika nyanja za kielimu na hazina thamani, qima ilmia, sisi tutategemea akili. Ndio hawa walitukua mrengo wa upande wa kiakili peke yake na kuzipuuza hisia. Na hunu ni mjadala mrefu katika zitabu za kielimu, za kifalsafa na mengineo. Wamejadiliana kwa muda mrefu baina ya dalili za hawa na hawa, lakini ukweli wa mambo kwa mujibu wa Qur'ani, kwanza sisi kabla ya kusikiza dalili zao tumeona Qur'ani, asharatul ayati katika Qur'ani za tutusisitiza sisi katika kutumia zombo zetu za hisia na katika kuzieleza kwamba zombo hizi ni katika zombo zinaochangia kiasi kikubwa kumuelimisha mwanadamu, kumpa maarifa mwanadamu, kuitajirisha akili. Ikiwa aya nilowasomea, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun alam naj'al lahu aynaini wa lisanan wa shafataini, na aya tungu mzima zinaozungumzia hisia na zaidi zikitilia mkazo hisia ya kuona ya mato na hisia ya kusikia. Zaidi Qur'ani imerakiz katika hizi mbili, na niliwaelezea jana kwa nini. Ama kwa kukosa pia Qur'ani imekuja ikasema hizi hisia za kosa. Hata Qur'ani katika baadhi ya aya imezishambulia hisia za baadhi wakati zinapowadanganya wale wanaozitumia hisia hizo. Tuelewa, akatuambia lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Zote zile ni katika kuonesha si kwamba wale walikuwa ni tongo wana mato hawaoni, yani mato yao hayawaoneshi hali halisi ilivyo, yani masikio yao hayawasikizishi hali halisi ilivyo, yani maana mara nyingine mato yao yawadanganya. Na ni kwa sababu gani? Tutakuja kuzieleza katika sehemu ya mwisho ya zile tunazoziita mambo yanayoatilisha nguvu za mwanadamu za kufikiri ni mambo gani. Lakini pamoja na kwamba hisia hukosa, lakini pia hisia hupata. Qur'ani yakwambia pamakosa patolewe kosa na pakupata pategemewe, lakini hatuwezi kukiata kitu kizima kwa tukatupa 90% kwa sababu kuna 10% hukosa. Hayo ni majibu mafupi. Na tukitaka kuongeza jibu la kifilosofi sasa, moya tu kama tutaweza kulipokea, ni kwamba baadhi wasema hata ule anenao hisia hukosa, hili neno lake la kwamba hisia hukosa ni dalili kwamba hisia haikosi. Hapa kidogo pana utata. Yani niwape mfano kwa lugha rahisi, na nitajaribu kuyarahisisha kiasi kikubwa, sitaki kuzungumza lugha za kifalsafa kiasi kikubwa. Mfano, wewe ulipokuja ukanena hii barabara, jito langu limeniletea picha mbili. Picha ya kwanza ni hapa nilipo, imenambia ni mita 8 upana wake. Picha ya pili ni kule mbele ninapokuona, ambao imenambia mimi ni chini ya mita 1, yani mpaka imeshikana. Picha yako inkuletea picha, mato yako yankuletea picha mbili. Aha, ukanena kwamba ile picha ya pili ni makosa. Ulijuaje ile ni makosa? Kwa sababu ya hii picha ya kwanza. Alokuletea hii picha ya kwanza ukapajua hapa ni mita 8, ndipo ukapata kipimo cha kunena ile ya pili ilokuwa ni makosa. Uliletewa na nani hii picha ya kwanza? Na ito. Kwa hivyo lile lile jito ambalo wewe walitegemea kuhakikisha kwamba kule si mita 1 ni mita 8, Ndilo lile lile wewe unalolinena limekukosea. Sasa ikiwa wewe hutaki kulitegemea lile jito kwa sababu limekudanganya kwenye kule mbele, na huku kwa mita 8 pia usikukubali, na ukikukataa huku pia huwezi kujua kama kule umekosa. Ili upate kujua umekosa kule mbele, ni mpaka upate picha nyingine ya ito ikupe kipimo sahihi cha kukuonesha kwamba kile cha kule kimekosa. Kwa hivyo warudi pale pale kwenye ito. Na haya ni mambo kama yataeleweka mtayaelewa, kama hayakueleweka tubaki na jibu lile lile la kunini. Ndio wanazuoni wakasema kwamba wale ambao wanatia shaka, niwasomea ibara ya Ayatullah Sheikh Jaafar Subhani katika kitabu chake cha Nadhariyatul Ma'rifa, asema inna wuqufa al-insani ala hadhihi al-akhta, pale mwanadamu aliposimama akawa azikosoa hisia na anena hapa imekosa, hapa imekosa, dalilun, hiyo ni dalili ala anna hunaka haqa'iqa musallama tudrikuha albasira bil'aini was-sami'a biludhni wallamisa bilyadi wa ghairiha. Hii ni dalili kwamba kuna ya hakika yameonekana na ito, yamepatikana na sikio na yamepatikana na hisia nyingine. Yale ya hakika ndio yakampa kipimo ya kuyakosoa yale yasokuwa ya hakika, lakini yote yatoka kwenye mato. Hiyo nukta ya kwanza. Pili, mato hayana kazi ya kukagua. Mato kazi yake ni kugurisha, na yanapogurisha zile picha zaja kwenye akili, ni kazi ya akili kuyakagua, na haya nitayarudia. Kwa hivyo tunachotakikana ni kwamba hisia tuzitegemee, lakini tuwe na kitujio cha akili na tuwe na kitujio cha moyo katika zile picha zinazoletwa na hisia. Zaweza kuwa nyingine ni za ukweli na ni nyingi, na zaweza kuwa nyingine si za ukweli, na tukaenda mbio mara nyingine. Na haya mambo mkitaamali mwayapata hata katika maisha ya kawaida. Mtu aweza kulala chumbani kiza, akazima taa. Yeye mwenyewe alipoingia pale chumbani kulala, alitunda kandu, hii kanzu ya kuvaa, akaiangika kwenye chango. Ile kanzu akaiangika, ani akavua nguo, ataka kulala, akaangika nguo zake, akazima taa, akalala. Na mara nyingi hata ukazima taa kuna kuwa na mwangaza kiasi fulani, ima pengine umepenyeza kwa dirishani kutoka taa ya nde ama kwa mlangoni au kwa nini, mwangaza wa mbali ambao wayapa mato yako kiasi fulani uwezo wa kuona baadhi ya shapes fulani. Akalala hu bwana, pengine katika kulala akaota ndoto za kutishatisha, za kubabaika. Aliposhtuka mato yake yakalenga kwenye ile kandu, na ile kandu alipoiona mato yakamsawirishia, kwa vile atoka usingizini hayaamka uzuri, na atoka kwenye ndoto ya babaiko, akamuona ni mtu usimeme mbele yake, na akatoka mbio, na pengine akapiga mayowe, wakatoka watu wa mtaa mzima, na pengine akaita taswiri ni jini, ni nani amemsimamia, na baadaye kukiwashwa taa, kuna kitu yote ni kando. Sasa ni katika kukuetea ile picha saa nyingine hili ito na ile dhurufu ulizoziishi, si ito peke yake. Huyu alikuwa atoka usingizini, focus yake pengine haijawa sawa, na pengine atoka kwenye ndoto ya kitisho, hali yake ya kinafsi imeshakuwa prepared kuingia katika hofu wa kadhalika. Na hivyo katika maisha yetu mara nyingi sisi twaweza kuathirika kwa zitu kupitia hisia zetu ama kupitia zombo zingine zozote, zikaja makosa makosa, na katika hali ya mazingira ya makosa na tukaweza tukareact kwa kitu ambacho kwamba hakuna, au tukakataa kureact kwa kitu ambacho kwamba kiko. Na sitaki kuwarefushia sana, niwape mifano miwili tu sasa hivi ya kumaliza hapa nipaweke sawa, twende katika chombo cha pili. Mfano leo maziarani, mfano nafikiri ameuzungumza Sheikh Mudhaffar katika kitabu chake, makaburini kwa lugha nyingine, mahala pamezikwa maiti na ni mahala watu wengi hupacha na hutisha, lakini utamuona mtu yule yule anayeogopa kupita pale makaburini, aweza kupita asubuhi saa 4, Akapita mpaka upande wa pili, akayararua makaburi yote, pengine akatukua dakika 20 kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na asibabaike wala asisikie sati wala asisikie ukuti wala nini. Mtana amepita. Mwambie mtu yule yule apite pale makaburini saa 6 ya usiku peke yake, kama vile alivyopita saa 6 ya mtana peke yake. Au jaribu wewe binafsi au mimi upite, uangalie hali yako ya kinafsi itakavyokuwa baina ya kupita mtana na baina ya kupita usiku. Mtana ulipita hata ukuzunguka, pengine kulialika kitu taka ukuzunguka, ulikwenda zako tu, lakini ndo usiku angalia. Kukitakata ukuti, kukivuma upepo tu, yale mayani ya miti yakawa hutetemeka, kukatoka toka sauti, wewe twaweza kukupata kwa tano, waweza kukimbia zako na za kuwazima na za kukopesha na za kila kitu. Kisha lakini hebu keti wewe na akili yako na hisia zako, jiulize suala hili: haya makaburi baina ya mtana na ya usiku kuna tofauti gani? Kuwepo yua na kuondoka yua ndio hupafanya pale mahala pakawa na jini na kusiwe na jini. Kiza kina athari, sisemi hakina, kina athari ya kukuathiri kinafsi, ukawa tayari kupokea habari zisizokuwa sawa na kureact kupitia habari zile, na ukatoka mbio, na pengine ukirudi siku ya pili ukiangalia lilikuwa ni embe limeanguka ama ni danga limeanguka kwenye mnazi. Wewe uliposikia ule mshindo du, na kwa sababu ni usiku saa 6, na kwa sababu pale maziarani ukafungua mbio na ukaenda namna, ukareact kwa kitu ambacho kwamba ulikuwa huitaki ureact. Huo ni mfano wa kwanza. Na mara nyingine huenda ukakataa kureact kwa kitu ambacho chataka ki react, kama leo baadhi ya watu leo hakuna shaka, mfano haya maradhi ya korona yapo na yaathiri, na twaona kwa mato yetu kwenye zombo za habari Ulaya, wapi watu wazikwa kwa malori, wazikwa kwa mashini na nini. Twayaona mambo kama haya, na hayana kinga na hayana mzungu wala Mwafrika wala Mwarabu. Lakini utakuta kuna baadhi ya watu leo, pamoja na kwamba hizi ni haqaiq ilmia, zimethibitishwa na hisia, zimethibitishwa kielimu, madaktari wamezithibitisha, huathiri, sijui fanye kadhaa, lakini utakuta kuna watu hawataki kutukua maamuzi yoyote, yani hawana reaction yoyote mbele ya haqaiq kama hizi. Aishi kwenye auhamu, aishi kwenye khayalat, ana imagination zake mbali, kama yule alokimbia maziarani lisofaa kukimbiwa, alikuwa na imagination zake zikamfanya akimbie. Huyu sasa amekataa kuepuka, amekataa kujikinga kwa sababu ana khayalat na auham zake zimemtengenezea zitu aziamini zaidi kuliko hakika za kihisia, kuliko hakika za kielimu. Na hili ndio katika kitu kinachoathiri kiasi kikubwa katika miondoko ya kufikiri kwetu. Vipi tutafikiri? Ni vipi tutafikiri? Vipi tutaamiliana na sura zinazokuja kwenye akili zetu, tukajua hizi ni za kihakika na zikatupa msukumo wa kufikiri juu ya msingi wa kihakika, na tukaepuka zile sura ambazo ni za kiurongo ama ni za kiimagination na zisitupeke mbio. Ndio utakuta leo watu hawataki kuikimbia korona, lakini akimbia uganga mathalan, ama akimbia sijui jini, ama sijui akimbia sijui kadhaa. Yani akimbia mambo ya khayalat, akataa kukimbia mambo ambayo ni haqaiq ilmia, ni hakika za kielimu. Hizi zote ni katika mushkil wa kaifa nufakir, vipi tutafikiri. Suala lingine tumalize hapa. Kwa hivyo hisia za kosa, naam za kosa, lakini makosa yake hayatufanyi tuziondoshe kwenye orodha na tuzipoteze thamani. Thamani zinazo na zina mchango mkubwa, lakini si peke yake. Suala lingine, naam, ikiwa hisia ni chombo cha maarifa cha kutegemeka, ni cha kipekee, ili wana filosofi pia wamelileta. Nini kimaanisha cha kipekee? Yani kila kitu tutakipima kwa hisia, na chochote kisichoingia kwenye mizani ya hisia hatuwezi kukubaliana nacho.
Hapa pia kumepatikana mijadala, na ndio kukatoka watu wana mrengo waitwa hisiyuna au waitwa madiyuna au tajribiyuna. Hawa wamekuja wakajenga fikra kwamba zombo, kinyume na wale walokataa hisia, hawa wakaja wakazipa hisia mpaka kuzidi, wakasema chombo peke yake chenye uhakika ambacho chaweza kutufanya sisi tuamini ya kitu kipo ama hakiko, na tuamini vipi itakuwa ni hakika ama si hakika, ni chombo cha hisia, zingine zote hakuna. Na hawa ndio wakafika kwenye mizani mpaka ya kukanusha ghaib, mambo ya ghaib, mambo ambayo hayapatikani kwa hisia tano, kukanusha Mungu, kukanusha malaika, na finatija hawa ndio wakawa dhidi ya dini. Na wao kitu chao kikubwa ni hisia zao tano na jinsi walivyoweza kuziboresha. Taban walipokubali ni hisia tano walitia juhudi, kwa sababu hisia mara nyingine hubidi iengezewe taya. Kama ito leo lina uwezo wa kuona, lakini mara nyingine lashindwa kuona baadhi ya zitu, hubidi liengezewe silaha. Ndio kukatengenezwa darubini, kukatengenezwa hizi ala kila aina za kuona mpaka nyota. Bado pale tuko kwenye hisia, ingawa hisia imetumia chombo kingine cha kihisia cha kuiongeza hisia nguvu. Sasa hawa ndio wakaja na hizi maabara, wakaweza kuona viini na virusi ambazo hatuwezi kuziona, na ndio natija yake wakapata maendeleo mengi katika ilmu za kisayansi. Bila shaka wamechangia kiasi kikubwa, lakini mahala walipoteleza walikuja wakafanya hisia ndio kama nguo wao. Sasa ikawa kitu chochote uambiacho hukwambia mpaka kiingie chini ya hisia au mpaka kikubali kuingia kwenye maabara, kiingie kwenye tajruba, ndio kitu kama hicho tukikubali kwamba kiko. Na kwa msingi huu wakakanusha mingi, na haya mambo si kweli, kwa sababu ulimwengu kwa mtazamo wa kidini na kwa mtazamo wa Qur'ani haufupishwi zilioko na hisia tano. Kuna mengi yako kabla ya dini pia, kama nilivyowaambia leo twaizungumza akili ipo na pia haipatikani kwa hisia. Fikra zenyewe zipo pia hazipatikani kwa hisia. Mahaba yako hayapatikani kwa hisia. Wahakadha, mambo kadha wa kadha ambayo twayakubali yapo, twayaamini yapo, twaona athari zake, twaamiliana nayo kama vile tunavyoamiliana na kitu kingine kiliopo, na hatuyapati kwa hisia tano. Kwa hivyo si kweli. Qur'ani mtazamo wake atuambia hisia ni chombo kimoya katika zombo za maarifa, lakini si chombo cha kipekee. Kama vile akili ni chombo kimoya katika zombo za maarifa, lakini sio chombo cha kipekee. Kwa hivyo sisi hatukubaliani na hisiyuna, yani mtazamo wa Qur'ani, wanaosema hisia peke yake, wala hatukubaliani na aqliyuna wanaosema ni akili peke yake. Mpaka hapa ndugu zangu wapendwa, nitafunga nukta ya hisia kwa sababu wakati waenda na sitaki kurefusha sana. Twaja kwenye nukta ya pili. Chombo cha pili kilichozungumzwa na Qur'ani ni akili. Ndio ile wajaala lakumus sam'a wal absara wal afida. Sasa ima tufasiri afida ni wingi wa fuadi, kifua kwa lugha ya kufasiri neno kwa neno. Sasa ima tufasiri fuadi pale imekusudiwa akili, kama nilivyowaambia nyuma, hutumiwa neno moyo ama sadri ama fuadi kukusudiwa akili, itakuwa pale kwa zungumzwa chombo cha pili sasa cha maarifa. Au tufasiri fuadi kwa maana ya moyo, itakuwa pale huzungumzwa chombo cha tatu sasa cha maarifa ambacho nitakuja nacho cha qalb. Kuna tofauti baina ya akili na moyo na fitra pia itakuja katika zombo ambazo zimezungumzwa na Qur'ani. Lakini tutukue tafsiri ya aql, na kama si pale basi kuna aya nyingine tungu mzima. Na alhamdulillah maudhui ya akili sina yani haja ya kuyafafanua sana, kwa sababu huku nyuma kote mimi nilikuwa nawazungumzia akili. Almuhimu hapa ni kwamba Qur'ani imetambua Kwamba akili ni kimoya katika zombo za maarifa na anazozitumia mwanadamu katika kufikiri. Ikiwa tumeanza na hisia yaeta maarifa kwa akili, akili yayatukua yale maarifa ya hisia, yayapika ndio kufikiri, yayachemsha, yayazalisha, yayaboresha. Hii ndio kazi ya akili, aengeza. Kwa hivyo hisia zaweza kukupa wewe 10%, akili ikaitukua ile 10% ikaifanya 30%. Na hapa ndipo kazi ya kufikiri yaanza hapa, baina ya hisia na akili, na ni mahala pana kina sana hapa ndani, na ndio utaona Qur'ani imekuja ikaizungumzia akili kwa kila aina ya sigha, kwa kila aina ya matamko. Mara ya kwambia ulul albab, mara ya kwambia dhi hijrin, mara ya kwambia ulunnuha, mara ya kwambia yaqilun, mara ya kwambia yatafakkarun, wa hakadha. Zote zile baadhi ya wanazuoni watuambia Mungu si kwamba tu amependa kubadilisha misamiati tu, kuweta hili na hili, zote zile ni isharati ya kukuonesha utendakazi wa akili na nyadhifa zake wakati inapofikiri. Kwa hivyo hapa leo tunataka tusimame katika darsa yetu tuiangalie akili kwa mtazamo wa wanafilosofi, wasema kazi yake ni zipi, na Qur'ani yanavyotuambia kazi za akili ni zipi, yani huko kufikiri, kufikiri vipi sasa. Na kidogo hapa pia napenda mumakinike, kwa sababu pana undani ambao tutajaribu kutumia mifano kwa kadri ya kuiweka wazi. Tukianza na wana filosofi, watuambia katika nyadhifa za akili, na akili yaja katika stage ya pili, na nataka mumakinike hapa. Twaanza na hisia. Sasa hisia imeleta picha kwenye akili, kwenye dhihni. Kwa hivyo huko empty ndio akili yaanza. Ikianza akili ina nyadhifa kama 5 6 hivi yafanya. Na wakati inapofanya hizi nyadhifa ndipo huwa yafanya hiyo kazi ya kufikiri, na ndiyo huwa yazalisha maalumati mapya ya kupa tena sasa maalumati mapya. Moja katika nyadhifa zake watuambia ni tarkibul mafahim alhisia. Mfano, kimnukuu mmoja katika wanazuoni asema ito kazi yake tu itakuetea wewe zile picha. Itaona dhahabu mfano, itakuetea picha ya dhahabu. Itaona jabali, itakuetea picha ya jabali. Itaona mtu fulani mwanadamu, itakuetea picha ya mtu. Sasa kwenye akili yako ilokuwa empty, sasa kumekuwa kuna picha ya dhahabu, kuna picha ya mtu, kuna na picha ya jabali. Ziko munfarida, picha mbalimbali hizi zimeetwa. Hizo ni nini? Hizo twaziita ni maarif hisia, yani ni maarifa yako kwenye akili yangu nimeyapata kupitia hisia zangu. Aha. Ishamaliza hisia kazi yake. Hisia yeye yo ni kureflect, huleta tu ikaenda zake, utuma parcel tu kwenye akili. Akili huja sasa, wadhifa wa kwanza, ikaziangalia hizi picha tatu, vipi yaweza kuziunganisha itoe picha ya nne? Vipi yaweza kuziunganisha hizi picha tatu itengeneze picha moya ambayo itakuwa ni tofauti na zile tatu zote? Mfano, yaweza ikaja ikatengeneza picha akili, rajulun uko juu ya jabali la dhahabu. Imetengenezwa tu na akili. Wewe ukunde hujaona jabali la dhahabu wala hujaona mtu. Ito imekuletea picha ya mtu peke yake, mtu peke yake uko kando. Kisha baadaye ikakuletea picha ya jabali, jabali hili la majiwe. Kisha baadaye ikakuletea picha ya dhahabu. Wewe ukawa na zitu zitatu kwenye akili, ukawa na kitu huitwa dhahabu, huitwa jabali, huitwa mtu. Ukazimix hizi, ukatengeneza sura ya nne, au tumuondoshe mtu wengine ukwambia, ukasema ukatengeneza taswira ya jabalun min dhahab, jabali la dhahabu. Hakuna jabali la dhahabu fil kharij, lakini imetengenezwa na nani? Na picha.
Tuje kwenye mifano rahisi niwarudishe hapa hapa. Mfano, mtaalamu wa sayansi anapoingia katika maabara akatukua anasiri mbili au tatu, element mbili au tatu mbalimbali, yani akatukua hini, mfano akatukua oxygen. Oxygen ni kitu kando hiki, akatukua na hydrogen ni kitu kando, kisha akatukua oxygen percentage fulani na hydrogen percentage fulani, akazitanganya kimaabara kwa kutumia maabara, kukaundika kitu cha ngapi? Cha tatu. Kitu cha tatu hatukiiti oxygen wala hatukiiti hydrogen. Kitu cha tatu tunakiitaje? Maji. Kwa hivyo yeye mwanzo alipoingia maabara alikuwa na zitu ziwili tu, alikuwa na oxygen na hydrogen. Akazitumia zitu ziwili hizi katika kuzimix, na kuna uhodari wake wa kumix na zipimo zake na elimu yake, akatoka na kitu cha tatu, sicho kile cha kwanza wala sicho kile cha pili, kina sifa tofauti mbali na kina kila kitu tofauti mbali. Hiyo huitwa tarkibun madi. Huko ni kupandamanisha zitu, lakini kimada, kimaterial. Sasa akili takriban inao kazi hufanya kama hii, huja ikakutukulia wewe mafhumu na mafhumu na mafhumu, ikaunda ikakutengenezea mafhumu nyingine. Hapo unapofanya namna hiyo huambiwa akili imemaris, yani imetekeleza wadhifa wa kufikiri. Lakini wadhifa wake wa kufikiri imefanyaje? Imetukua zile sura zilizoletwa na picha ikazipandamanisha, ikaunda sura nyingine ambayo sio zile, yani ikaongeza, ikaadi. Sasa kama wewe ulikuwa una picha tatu ama mbili, una picha ya jabali peke yake, una na ya dhahabu peke yake, akili imekuongezea kuna na picha ya tatu yaitwa jabalun min dhahab, jabali la dhahabu. Na hii iko sana tarkibul mafahim. Na hapa ndipo panapofanya kazi kwenye elimu, na siwezi kuwapigia mifano mingi. Hono ni mfano wa kwanza, na nafikiri wale watu waliosoma masomo ya sayansi mara nyingi wataweza kufahamu. Pili, katika kazi ya akili inayofanya wasema ni tahlilul mafahim au tajziatul mafahim. Sasa ni kinyume ya ile kazi ya kwanza. Kivipi ni kinyume? Hini ni waweza kuwetewa picha moya kupitia hisia, akili ikaitukua ile picha moya ikaivunda ikaifanya mbili. Kama wewe umepewa shilingi 100, poleni natumia mifano ya tini sana, maanake nataka mpaka watu wa tini waweze kufahamu. Ni kama wewe aliyekuetea amekuetea shilingi 100 ambayo ni noti moya, wewe ukaichenchi ukaitoa 52. Sasa ikawa ni noti ngapi? Ni noti mbili. Akili pia yafanya kazi hiyo. Kama pia mtaalamu wa kisayansi aweza kuingia maabara sasa, kinyume cha ile ya kwanza. Ile ya kwanza alitukua elementi mbili akatangamanisha akaunda cha tatu. Hii aweza kukitukua kitu akakitenganisha, badala ya kuwa ni kimoja akatoa ziwili. Na akili pia huwa yafanya kazi hiyo. Na wakati inapofanya kazi hiyo akili huambiwa imefanya wadhifa wa tajzia au wadhifa wa tahlil, wa kuchambua. Ikaja ikachambua, wewe ukakiona kitu ni kimoja, akili ikakuona kitu kibili. Niwape mfano sasa. Mfano tutukue mfano aloutaja Sheikh Muhammad Raishahri. Mathalan sasa hivi uketizie mahala wewe mwandani wako akakwambia television ama kompyuta. Watatutukue mustalah wa kompyuta leo ndio zitu ziko mbele ya macho yetu. Kompyuta, maneno mangapi hayo? Neno moja. Umeitasawar, yani imekuja picha ya kompyuta kwenye akili yako kwa uliposikia hili neno, bila shaka utaiona. Hata ukifunga macho sasa hivi ukinena neno kompyuta itakuja, utaitasawar. Kila mmoja ataitasawar kivyake, kiwa lako lile la zamani, ikiwa laptop, ikiwa desktop, kila mmoja ataitasawar kivyake, lakini tuiita hiyo ni kompyuta. Aha, umeitasawar. Ni picha ngapi hizo zilokuja kwenye akili yako? Ni picha moja.
Lakini kisha ukenda ukiketi peke yako, we umeetewa na sikio, hasa tusame hiyo imekuletea neno kompyuta, ukatasawar neno ile picha ya ile kompyuta yenyewe. Ulipokwenda kuketi peke yako ukaiangalia kompyuta ina zigawanyo zingapi ndani, ukatoa kuna keyboard, kuna sijui ile shasha sijui yaitwaje, screen, ina motherboard, sijui ina nini. Sio wataalamu wa electronic waweza kuivunda vunda wewe ile kompyuta katika akili, sikwambi huku nje, ukaitoa mafahimu zaidi ya 50, zaidi ya 50. Na wewe uliokuya kwako ni kompyuta tu, lakini akili ikaja ikatadakhal, ikaiangalia ile kompyuta kwamba ni mpandamanisho wa zitu zingi, ikaanza kukitoa kimoya kimoya, na kile kinachotolewa chawekwa kando, chapewa ina na chapewa mustalah na mafhum. Hiyo ni picha kando na hiyo ni picha kando. Sawa jamanini? Mfano mwingine ni wape mzuri sana, ambao mimi mara nyingi katika kusomesha ni darsa kabisa, katika kusomesha madrasa, wakati huwa napenda sana kuutumia mfano huu kwa wanafunzi wangu. Namwambia mwanafunzi mathalan, wewe ni nani? Wewe nakutaka wewe mmoja. Mathalan ataniambia mimi ni fulani, mimi ni Zaid. Sawa. Namwambia wewe Zaid mmoja, akili yangu yaweza kutengeneza maina 100 kwako wewe. Naambia vipi sasa? Namwambia wewe ni Zaid, sawa, wewe itwa Zaid, ananiambia sawa. Namwambia wewe mwanamume, ananiambia sawa. Namwambia wewe mwanadamu, ananiambia sawa. Namwambia mathalan wewe ni Mkenya au wewe ni Mtanzania, ananiambia sawa. Namwambia mathalan wewe ni mwanafunzi, ananiambia sawa. Namwambia hizi zote ni concept sasa mimi nazitengeneza. Concept zote hizi ninazozitengeneza mimi nazitoa kwako tu wewe. Wewe mmoja. Lakini wewe ni mmoja unavyojiona, lakini wewe uko na jihad, uko na pande mbili. Wewe ni mmoja lakini una upande mwanamume, ni wewe. Wewe ni mmoja una upande mathalan wewe ni mwanafunzi, si mwalimu, si mfanyikazi. Wewe ni mmoja una upande wewe mathalan ni jinsia yako, ni Mkenya, ni Mtanzania. Wewe ni mmoja pia waweza kuiangalia kabila yako ni nani. Wewe ni mmoja, nationality yako ni nani? Wewe ni mmoja. Endelea sasa, utakuja akili itatukua kwa kitu kile kimoja sura zaidi ya 100. Na hapa kila mmoja ana uwezo wake wa utendaji kazi wake wa akili, lakini fini haya zile sura zote 100 zilizotengenezwa na akili zatoka kwenye nini? Zatoka kwenye mafuhumu moya, huyu mtu mmoja tu ambao nimetasawar. Hii ndio tunaikusudia tahlil ama tajzia. Hono ni mfano. Nitai kazi ya tatu ambayo sitoendelea sana hapa, maanake hizi ziko kazi nyingi na kila tukipanda juu zazidi kuwa ngumu. Wanasema katika kazi za akili moja ni tarkibu, ni wewe umeletewa nyingi ukapandamanisha ukaunda moya, au ni tahlil. Nazungumza lugha za kitini jamanini, sitaki na wana filosofi pia waje wanitolee makosa. Au ukaletewa picha moya ukaivundavunda ukazitoa nyingi katika kazi ya akili hiyo. Au nyingine wanaita ni tajrid. Hapa tajrid kidogo, na hapa pia nitapenda kutumia mfano ambao nilitumiliwa na mmoja katika walimu zangu walipokuwa wanisomesha masomo haya. Nakumbuka siku moja tuko klasini, mwalimu wetu, na mimi mfano hutumia sana pia kwa wanafunzi. Mwalimu wetu alipokuwa akitueleza hii ni moja maana ya tadqiq na tajrid, alitukua kalamu kwa mkono wake. Mimi sina kalamu, lakini mtu nene hii ni tujalie, hii ni kalamu. Alishika kalamu kwa mkono wake hivi akisimama mbele yetu kama mimi nilivyosimama nilivyo mbele yenu, na waomba kidogo tufanye experiment pamoja. Alipoitukua ile kalamu akaishika hapa, akatwambia sote tuiangalie ile kalamu. Tulioko klasini sote tukaiangalia, akatuuliza hiyo nini, tukamwambia hiyo ni kalamu. Akatwambia haya, hapo hapo nataka kuwauliza suala, wakati mlipokuwa mwaiangalia hii ni kalamu, mato yenu yaliona zitu zingapi? Tukamwambia tumeona kalamu, tumeona mkono wako, tumeona koti lako, tumeona kofia yako, tumeona stabu. Yani hala angalia hii focus ya mato yako hapa, ni zitu zingapi ambazo zimekuja kwa hiyo screen moja tu ulivyopiga?
Wewe umeiangalia kalamu, lakini mato yameona kila kilioko karibu na kalamu na kilioko nyuma ya kalamu. Sasa yaweza kuwa ni karibu zitu 20 30. Umeziona kwa zote. Akatuambia vizuri. Lakini nyinyi mlipokuwa mwangalia, mlikuwa mwangalia nini? Mwangalia kalamu peke yake. Kwa hivyo mliitoa kwenye kalamu kwenye mkono. Yaani ulichukua kalamu ukaitia kwenye akili yako bila ya kushawishiwa na picha nyingine zilizoingia katika kalamu. Na hii ndio ile tunaambiwa kuconcentrate. Atarkiz. Tarkiz maana yake ni nini? Kuna kutarkiz kwa mato, huno ni mfano wa mato, kuna na tarkiz ya akili. Ni wakati wa fulani huja ukakiangalia kitu ama ukakifikiria kitu, hakiji peke, huja na zitu zingine zote kiendemene nacho. Lakini wewe ukakitoa kama kutoa unyee katika unga, ukakitunda kile utakacho, zile usozitaka ukaziwata. Hapo huambiwa akili imefanya kazi ya tajridul mafhum, imeivua jaradahu. Hata mtu akivuliwa nguo utasema jaradahu min thiyabihi, amemvua nguo zake zote, imemtoa yeye tupu. Sasa moja katika kazi ya akili, na hii huwa huja vipi? Huja wakati watu wanaposhawishiwa na mambo mingi, ukapata mtu hodari kuja kulitunda lile alitakalo bila ya kushawishiwa na yale mengine yasikuathiri. Ni katika uhodari wa kutumia akili na ni katika uhodari wa kuweza kufikiri moya hono, na wataka mazoezi, kwa sababu kuconcentrate kwa jito na kukitoa utakacho kama mlivyotoa kalamu ni rahisi, lakini kuconcentrate kwa akili na kukitunda ukitakacho, kama pale wewe ukeze klasini mwalimu usomesha, jalia mathalan mwalimu usomesha klasini, kisha jalia kuna mwanafunzi huku pambizoni mwako huzungumza na wewe, kisha jalia na wewe uvee headphone upande wa sikio moya, basikiza muhadhara wa elimu mwingine, na zote sauti tatu zaja kwenye akili yako. Lecture ya mwalimu yaja ya kuelezea masomo, huyu wa kuelezea mambo ya mtaani, huyu naye huku wa kuelezea mambo mengine. Sasa wewe ukaweza kuzipuza bila ya kuzinyamaza, kuzipuza hizi sauti zingine zote zisikushawishi katika kuipokea sauti unayoitaka ya mwalimu. Hiyo si kazi ndogo ndio, mpaka uifanyishe mazoezi. Na ndio mtawakuta hata si Waislamu peke yake, mpaka wale wataalamu wa kifilosofi ambao hawaamini dini, utawakuta wakati wakija wanao zile fikra za kufanya mazoezi, tarbiyatun nafs, kuizoezesha nafsi iweze kufanya hini tarkiz. Ndio utakuta ile wale mabodhi sana wasitumia zitu kama hizi katika itikadi za kibodhi zile, ndio kukazaliwa hizi kung fu na nini. Hizi ni dini, si matezo peke yake tu, si twayaona ni matezo. Sasa utaona wale pengine mtu atapoa tupa na mai kwenye jagi na tupa mdomo wake mwembamba, atie yale mai kwenye tupa bila ya kutawanyika, ikia ayarudishe, ayatie tena bila ya kutawanyika. Ile yaonesha vipi yeye anavyoelekeza akili yake na fikra yake pale bila kufikiria kitu kingine. Akifikiria kitu kingine mai yatatawanyika kwenye tupa. Hili ni moja. Au mtawaona mara nyingine, sineni maneno haya tuende tukayafanye, sisi tuna mipango yetu katika dini yetu ya Kiislamu, lakini nawapa kama mifano. Uislamu watulea vipi katika kukikuza chombo hiki cha kuconcentrate, itakuja kwenye mifumo yetu ya kiibada. Ndio utawaona wengine wana miketo huketi pengine wale katika mazoezi yao, aweza kuketi katika jabali yu kileleni namna hii, ama mahala palokinya, akakunda maguu akaweka na mikono kwa saa masaa mawili matatu, hata akafanya nini, habadiliki, ameekelea kama aliokelea kibula, hatetemeki, hazunguki, hainui hata chanda kuikuna. Wewe ukiwekwa dakika 10 utainuka, mara unyezwa na hapa, mara ukunwa na hapa, mara utasikia kama tungu kutambaa. Alamu hamu ya itamali nyinyi. Sasa ndo kwenye Uislamu, Uislamu ndo umekuja na kile kitu ukiamkuwa nini, alkhushu'u fi salati moya. Kwa nini ukatakikana khushu'? Utakuta watu wameingia kwenye swala, akifunga swala gumnyeza, mara uikuna maungo, mara hana ile tarkizi.
Lakini ukiendelea ukiendelea, ukizowezesha ukizowezesha, mpaka utafika mahali itakuja ikwambie. Ndio ile riwaya ilipokewa kwa maimamu wa Ahlul Bait, nafikiri ni al-Imamu Zainul Abidin, alipokuwa akiswali ilikuwa ukifikiri ni kigogo cha mtende kilichokauka, mpaka nyuni mara nyingine walikenda wakitua yula kitwa chake au wakitua yula bega lake. Kwa nini? Kwa sababu na yeye hana habari kama kumetua nyuni. Na nyuni pia amekosa mwelekeo, badala ya kuona huyu ni mwanadamu ameona kigogo cha mti, kwa ile tarkiz alokuwa nayo katika kuangalia yale anayoyataka. Sasa hii yataka mazoezi, na hizi ni katika nyadhifa, na ndio utamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipokuja kuieleza, amekuja kutueleza Qur'ani kwa nyadhifa zake. Ndio ile mara atakwambia wataka mutadabbar. Ni nini maana ya kutadabbar? Ni wadhifa katika wadhifa wa akili, na ni ule nilowaambia kutadabbar ni akili kufanya kazi iwe yakagua yatakayokuya, ya tabiri yatakayokuya. Kutabiri pia ni katika kazi ya akili. Na ulimwengu leo haujengwi peke yake kwa tuyayuwao sasa yao. Ulimwengu wajengwa leo kwa uhodari pia wa kutabiri, sawa katika nyanja za kisiasa, sawa katika nyanja za kiuchumi, sawa katika nyanja hata za makulima na nini. Watu wataka kutabiri leo, watu waitabiri soko leo, watu watakutabiria baada ya miezi kadhaa kutakuwaje hali ya kiuchumi. Watu waweza kutabiria leo siasa. Simwambia ule mzee wangu mmoja alikuwa akinifundisha mambo ya siasa, anaambia bwana, mimi katika uhodari wangu chombo kikianza kusafiri mimi sipandi, mi hukingojea. Mfano kama huku kwetu pale Amu tutasema pale Vitinari, chombo kimetoka Powerlight kule, lakini nayua kulingana na maslahi ya upepo na usafiri na Tanga, kile kitakuya kubishia hapa, na katika kubishia kwake hapa mitapanda rahisi tuko sikupata kuungulika na dhiki nyingi na kukusanywa kutia damani na nini. Hii ni mifano ya kikwetu ya pwani, pengine kwengine zisifahamike. Almuhimu, hii imetajwa mpaka na wana saikolojia na tarbia, kama mwakumbuka, katika kueleza maana ya kufikiri walinena moya katika maana ya kufikiri ni kutatua tatizo. Moya katika maana ya kufikiri ni nini? Ni kufasiri tukio, tafsiru dhawahir. Moya ya tatu katika maana ya kufasiri ambayo sikuisherehe kule, nilikuwa natarajia naja hapa, ni atanabuu bil mustakbal, ni kujua kutabiri mustakbali utakuwaje. Na hii ndio utakuja kulipata neno yatadabbarun. Katika nyadhifa za kiakili ni kukagua yaliyopita. Sasa kinyume na haya za Qur'ani, na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara akiturudisha nyuma, siru fil ardh, angaliani hali za umma waliopita. Katika nyadhifa wanazotwambia wanazuoni za akili iliyotajwa na Qur'ani, wao waiita mathalan katika maina yalotumia ni al-aqlul mudrik, akili ya kuelewa, ya kufahamu. Katika nyadhifa zake moja ni al-aqlul wazi', akili ya kutia breki. Kuna wakati akili yafanya kazi kukuongoza usifanye yasokuwa. Kuna wakati akili yafanya kazi kukuyuza usoyayua. Kuna wakati akili yafanya kazi kutabiri yatakayokuwa. Kuna akili wakati yafanya kazi kufasiri yaliyokuwa. Hizi zote zimekuja kuelezwa kwenye Qur'ani, na nawaomba mwende mkamsome Abbas al-Aqad, Abbas Mahmud al-Aqad katika kitabu chake anachokiita At-Tafakkuru au At-Tafkiru Faridatun Islamia, namna alivyoziandama hizi nyadhifa za kufikiri, ambao mimi wakati hauniruhusu kuyaeleza yote haya. Kwa ufupi ndio amenena mwanadamu aanza kwenye kufikiri, apanda aenda kwenye tadabbur, apanda aenda kwenye hikma katika marahili za juu za kufikiri, apanda mwisho afika kwenye rushd. Kipeo cha kufikiri cha mwanadamu katika nyadhifa zake na daraja zake katika Qur'ani ni ar-rushd, kama wanavyonena baadhi ya wanazuoni, na ndio ule Nabii Allahi Musa alokwenda kumzengea amfundishe naye, ambaye si mtumi ule, baadhi ya watu nena. Kwa nini? Alikuwa na rushda, atainahu nini rushda. Ndio Nabii Allahi Musa alipokuwa yuamuomba ataka kufundishwa kufikiri na yeye na kusoma, amwambiaje? Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta, hakumwambia ilma, mimma ulimta rushda. Arrushdu kwa lugha ya Kiswahili ya kueleweka ni kukomaa. Kuna kubalighi kwa mwili, kuna na kukomaa kwa akili. Akili inayokomaa hali ya juu kabisa ndio huitwa al-aqlu rashid, na ndio akili iliyofikiwa na mtu kama Khudhri mpaka akastahiki Nabii Allahi Musa kufunga safari kwenda kumtafuta ili ajifundishe kwake. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Lakini yule akamwambia, wataka kazi kwa sababu wewe wataka kufikiri kwa hikma, ama wewe wataka kufikiri kwa kiwango cha tadabbur, mimi nataka kufikiri kwa kiwango cha rushdi. Tutakuja kugongana, nitakavyokuyaona mimi sivyo utakavyokuyaona wewe. Ndio akamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe hutaweza kusubiri, wewe utayaona mambo kwa upeo wa akili yako, sio kwa upeo wa akili yangu, tutakuja kupishana. Nabii Allah Musa akaweka ahadi kwamba la, nitasubiri, nitavumilia. Na akaenda yakatokea yale muyayuwao, mwaweza kwenda kukisoma kiswa katika Suratul Kahfi. Na mpaka hapa nitatosheka leo katika kueleza akili nyadhifa zake kwa ufupi sana, ili twende katika kumaliza kesho insha Allah kipande hiki. Vipi tutafikiri? Nataka nizungumzie peke yake fitra na moyo, nifunge, kisha tuingie yapi ya kufikiriwa na tupate kuendelea na darasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.